Matiang'i, kama ingekuwa siku ya Gen Z tarehe 25 last year, nimekwambia youth na Gen Z mngekuwa over than milioni.
Wangeuliwa 10,000.
That is true.
Juu Matiang'i haheshimu katiba na mtu asiwadanganye.
Good. How do you know?
Na watu wa Mount Kenya wale wanasupport Matiang'i ni watu wanaitwa watu wa kiama kiama.
Yeah.
Ukiangalia huyu mtu mzuri anaweka kitu hapa.
Wale wazee wazee.
Kitu ya pili, nisikie, wanabuga power, wanabuga power. Kitu ya pili, huyo mtu mwenye anasupport Matiang'i ni mtu mwenye alidanganya Raila
Ni kweli.
Kweli yote. Hiyo ni kweli tumeongea leo.
2022. Huyo ni mzee, mzee kuanzia miaka 50s and above yanasupport nani?
Hata imeandikwa hapa. Kati kamati hii ndio anaongea sasa.
Matiang'i. Hakuna kitu inaitwa Gen Z.
Unaona nilikuwa
Hakuna.
Gen Z has influencers.
nimesema it's like he read my mind.
Yeah.
Najua.
Influencers wanakuwa paid, wanamobilize watu kutoka kwa X. Hakuna kitu inaitwa Matiang'i.
Ukweli, ukweli.
Matiang'i akubali kuwa deputy wa Gachagua ama deputy wa Kalonzo.
Ama aende kwa Ruto.
Beyond that, aende asimame huko kwao.
Ama.